Tunauza hisa katika soko la hisa, lakini dakika hii siku hizi chache za siku 45 ambazo tumepewa kuuza hisa kuanzia tarehe 18 mwezi wa 9 mpaka tarehe 3 mwezi wa 11, hisa za benki hii zinauzwa CRDB. Matawi yote ya CRDB yanauza hisa za Maendeleo Bank. Lakini pia kama utaona shida, basi tukienda pale kwenye KKT pale Imani Pasiansi, na pia utapata hiyo nafasi ya kununua hizo hisa za Maendeleo Bank. Hisa moja ni shilingi 600 na kiwango cha chini cha kununua hisa ni hisa 100 zenye thamani ya shilingi 60,000. Lengo ni moja, tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu anasema uchumi wa Tanzania umilikiwe na Watanzania wenyewe na tujumuishe Watanzania katika kumiliki uchumi wao. Njia moja wapo ya kuwahusisha Watanzania wengi pamoja na hiyo kuuza hisa sokoni ili Watanzania wengi waweze kujumuika kumiliki uchumi wao. Kwa benki hii ina njia nzuri na imefika mahali pazuri. Basi nyie kama wafanya biashara niwakaribishe sana, na pia TCCIA Mwanza nao pia ni wadau ambao watakuwa wanachukua au wanakubalika kupokea hizo ununuzi wa hisa za Maendeleo Bank.
Nieleze tu faida chache tu za kuwa na hisa. Hisa ni mali kama mali yoyote ile, kama vile una kiwanja, una nyumba, una gari na kadhalika. Ila hisa inakuwa ni mfumo mzuri wa kisasa wa kuwekeza katika, wanasema kuwekeza kwa pamoja. Mnakusanya nguvu zenu, mnawekeza, mnaipa taasisi husika kama vile Maendeleo Bank mtaji wa kutosha ili iweze kufanya biashara zake kubwa na kuweza kushinda kwa mashindano katika biashara. Sasa faida nyingine ni kwamba katika hisa utakuwa unapata gawio. Ile gawio ni sehemu ya faida ambayo benki itakuwa inapata kwa mwaka na kutangaza, aidha malipo yanaweza kawa kila baada ya miezi 6 au baada ya mwaka kutegemea na sera za utoaji wa gawio. Kwa hiyo ni faida mojawapo. Faida ya pili ni upandaji wa thamani wa ile hisa. Kama vile unavyokuwa na kiwanja, kiwanja ukakinunua leo shilingi milioni 10, baada ya mwaka miwili kikapanda thamani ikafika milioni 12, unapata ongezeko la thamani la shilingi milioni 2. Vile vile hisa inapanda thamani kulingana na nguvu za soko. Bahati nzuri Maendeleo Bank hizi hisa zitaorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna possibility na kutokana na utendaji kazi kama nilivyokushasema, matokeo ya benki ni mazuri na ndio maana imeruhusiwa kuingia katika hili soko. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba hisa zitapanda thamani maradufu. Kwa hiyo ukiwa na zile hisa utapata faida kupata lile ongezeko la thamani. Faida ya tatu, hisa ina ukwasi, inakupa ukwasi. Yaani wakati wowote ukiwa na shida unahitaji pesa, unaweza ukaenda kumuona dalali wa soko la hisa, kwambia mimi nataka kuuza hisa zangu za milioni 2 ndani ya wiki moja au kwa kipindi kifupi tu unaweza ukapata mnunuzi wa zile hisa. Kwa hiyo inakupa ukwasi ukaweza kupata hela kutimiza shida zako za kifedha. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, hisa zinatumika. Sheria ya mabenki na taasisi za kifedha ya mwaka 2000 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2006 ya Banking and Financial Institution Act 2006 inazitambua hisa zilizoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam kuwa ni dhamana tosha ya kuombea mikopo. Taasisi zote za kifedha zinatambua na zinaikubali. Kwa hiyo ukiwa na hisa kama ya Maendeleo Bank unaweza ukaitumia ukaombea mkopo katika shughuli zako mbalimbali. Hiyo ni faida mojawapo. Faida nyingine katika kuuza hisa hizo ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa kama za Maendeleo, unapouza hakuna capital gain tax, kodi ya zuio 10% kama hisa haijaorodheshwa, lakini hapa ni 0%. Kwa hiyo utakapouza lile ongezeko la thamani haulilipii kodi. Hizo ni motisha. Na hata stamp duty hakuna unapouza, hakuna stamp duty. Kwa hiyo hayo ni manufaa machache tu ya kuwa na hisa, na ni uwekezaji mzuri, unakuwa hassle free, yani wewe unakunja nne, umewekeza, unasubiri mwisho wa mwaka, unasubiri hela yako, kuliko katika ni tofauti na biashara zingine ambazo zinakuwa na hassles, zinakuwa na stress, lakini hii wewe una follow up, just follow up the performance ya stock kwenye taarifa, basi unapata hela yako vizuri tu, umetulia. Kwa hiyo ni uwekezaji mzuri ambao tena ndio uwekezaji wa kisasa. Dunia sasa hivi ni dunia ya uwekezaji katika masoko ya hisa, na masoko ya hisa Ndio yanakuza uchumi wa nchi yoyote ile, nchi za Marekani, za Ulaya, za wapi, ukiangalia uchumi zao zimekuwa kwa sababu makampuni mengi yako katika soko la hisa, wananchi wengi wanashiriki kwa kununua hisa. Ndio maana kwa hiyo na sisi tukuze uchumi wa nchi kwa kushiriki kununua hisa za Maendeleo Bank.